Leo. Yesu, utukufu wako utawale mahali magharibi ya leo. Yesu, ujenge maisha yetu upya magharibi ya leo. Yesu, miujiza yako ionekane magharibi ya leo.
Oh, osaanidde, osaanidde Yesu, osaanidde Kabaka, osaanidde Yesu.
Yesu, ufungulivu wako onekane Baba magharibi ya leo. Yesu, restauration yako Jehova ionekane Bwana magharibi ya leo. Haujabadilika Yesu, haujabadilika Yesu.
Tokyukakyuka, tonaba kukyuka Yesu.
Mumufungue na mumuache aende.
Mumusimulule, mumuleke agende.
Aende wapi?
Agende wa?
Aende mupossession, aende mutajiri wake, aende mufuraha yake, aende muuzima wake, aende muafya yake nzuri, aende katika ahadi za Mungu, aende fikia ahadi za Mungu.
Agende mu kitiibwa kye, agende mu bugagga bwe, agende mu ssanyu lye, agende mu bulamu bwe, agende mu mbeera ze ennungi, agende mu ngeri eza Katonda, afunye mu kitiibwa kya Katonda.
Haleluya.
Amen.
Mumufungue, mumwache aende, afanye hatua.
Mumusimule, muleke agende. Okoze step,
Toka ndani ya umaskini ulikuwa ndani,
ove mu bwavu bw'obadde olimu,
uende ndani ya utajiri.
ogende mu bugagga bwo,
Toka ndani ya vifungo ulikuwa ndani, uende ndani ya kufunguliwa.
ogende ove mu byakusiba, ogende mu kusumululwa,
Toka ndani ya kushindwa ulikuwa ndani, uende ndani ya kuweza.
ove mu kulemererwa, ogende mu kusoboze.
Mumufungule na mumuache aende. Ni kusema hata baki pale pale, hata kuwa tena yule yule.
Mumusimulule, muleke agende. Kwe kugamba tagenda abeera awo, tagenda abeera oyo.
Kuna kitu kia mpya kinatafuta fanyika ndani ya maisha yake inayoitwa kumujenga upya.
Waliwo ekintu ekigenda okukolebwa mu bulamu, waliwo ekintu ekigenda okukolebwa mu bulamu bwe, okumuzimba obupya.
Haleluya, kumujenga upya.
Amen.
Mungu wa 21 jours leo ajenge maisha yako upya.
Okumuzimba obupya. Katonda alina ku 21 azimbe obulamu bwe bupya.
Yale ilishindikana mu maisha yako kupita miaka na miaka, haikuwezekanaka.
Ebyo byadde byagaana mu bulamu bwo nga wayiseewo ebbanga n'ebbanga nga tebisoboka.
Leo tunaomba Mungu wa Apotre Emmanuel Mbiye Mulai, Mungu wa Moise Mbiye aende arestore maisha yako, maisha yako ikuwe mpya.
Kusaba amaanyi ga Moses Mbiye akyuse obulamu bwo, obulamu bwo bubeere bupya.
Ndio kwa maana tunasema siku ya leo
Kyova tugamba olunaku olwaleero
ni siku ya kuomba maombi ya restauration.
kwe kusaba obulamu obw'okusimululwa.
Kama acha twende tusome neno la Mungu, tutaiongea katika dakika 10
Katusabe ekigambo kya Katonda. Tugenda kwogera dakiika 10 zokka
ama 17
oba 17,
na dakika 10 ingine ama na dakika 10 20 ingine tunaingia maombi.
dakiika oba 20 ezigenda okuddako zigenda bya za kusaba.
Tutashimama tusome neno la Mungu.
Tugenda yimirira tusaba ekigambo kya Katonda.
Kwa tukienda tumuialire itakuwa hatutaingia mu kusikia neno la Mungu. Ila neno la Mungu itatupatia position, itatupatia namna gisi ya kuomba.
Ekigambo kya Katonda kigenda tuwa engeri gye tugenda okusabamu.
Nasomea Zacharie chapitre 17. Zakaria 17
Zakaliya 17
mpaka 19.
paka ku 19.
Historia yote iko mu Zakaria chapter 8.
Zakaliya ensula ya 8 olunyiriri lwa kuva ku 17 paka ku 19.
Aya. Na ujumbe wetu yote iko ndani ya hiyo chapitre yote.
Obujulizi bwaffe buli mu eyo chapter yonna.
Amen. Amen.
Amen.
Que nul en son cœur ne pense de mal contre son prochain. Et n'aimez pas les faux serments, car ce sont là toutes choses que j'ai haï,
18.
dit l'Éternel. La parole de l'Éternel des armées me fut adressée en ces mots. 9. Ainsi parle l'Éternel des armées. Le jeûne des 4 mois, quatrième mois, le jeûne du cinquième, le jeûne du septième et le jeûne du dixième s'échangeront pour la maison de Juda en jour d'allégresse et de joie, en fête de réjouissance. Mais aimer la
Shangilia jina la Yesu.
Kubirako ekigambo kya Katonda mu ngalo.
Shangilia jina la Yesu.
Kubirako ekigambo kya Katonda mu ngalo.
Ule anayetengeneza vile vitu vyenye bilisha kufa, ule anayekamata vyenye vinaharibika anavifanya kuwa upya,
Oyo eyeeterezezza ebibadde bifudde, oyo abadde akutte ebyonoonese n'abikola nga biri bipya.
Anakuambia hivi,
Akugamba bw'ati:
wakati alitafuta kwenda kutengeneza Israeli upya,
bwe yayagala okyusa Isirayiri ebeere mpya,
wakati alitafuta kwenda kamata maisha ya Israeli yenye ilikuwa kelisha kufa,
nga ayagala kukwata obulamu bwa Isirayiri nga bufudde.
Israeli maisha ilikuwa kelisha kufa,
Isirayiri obulamu bwali bufudde,
Israeli kajikuta banakuwa ndani ya ufungwa.
beesanga nga bali munda mu busibe.
Taifa la Mungu, Mungu mzima, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye anatendaka, Mungu mwenye uwezo, taifa lake likajikuta ndani ya shida, limetawaliwa, limebebewa, limeporwa, limenyang'anyiwa, limetawaliwa, limeongozewa, wakakuwa ndani ya mateso.
Efamire ya Katonda, Katonda omulamba, Katonda mwenye maanyi, Katonda asobola, Katonda w'obusobozi, abantu be beesanga munda mu buzibu, ne batwalibwa, ne bagaanibwa, ne basuulibwa, ne bagibwako, ne batwalibwa, ne bafugibwa, Ne munda mu kubeera mubona.
Na wakati walikuwa ndani ya mateso, wakati ule mwenye anatengenezaka, mwenye anabadilishaka, mwenye anakamataka bilisha kufa kuvipatia uhai, wakati alitafuta tenda, akaleta sauti kupitia nabii Zakaria, aende ambie taifa la Israeli.
Bwe bali mu kubonaabona, oyo akyusa, oyo akyusa akyusa, oyo akwata ebifudde n'akwata bwe yayagala okukola n'aleeta eddoboozi okuyita mu nabbi Zakariya, agende agamba abaana ba Isirayiri, n'abagamba bw'ati:
Akawaambia nini? Kama kusikuwe yule atakuwa na mawazo ya mubaya kwa mwingine ndani ya roho.
tekubanko muntu aba n'ebirowoozo ebibi ku lwa munne munda mu mutima gwe.
Haleluya.
Amen.
Mwanzo ya kutengenezwa,
Okisookerwako okutereeza,
mwanzo ya kuwekwa upya,
ekisookerwako tubeere abantu abapya,
mambo ya kuumba upya, mambo ya kuwa mtu mpya.
nga Katonda oyagala kukuume ng'oli mupya. Katonda oyagala kukuume ng'oli mupya.
Mungu analeta sauti ya kwanza kusema kusikuwe yule atakuwa na mawazo ya mubaya kwa mwingine ndani ya roho yake.
Katonda ese eddoboozi erigamba tobeera oyo abeera n'ebirowoozo ebibi ku muntu omulala munda mu mutima gwe.
Usiwaze mabaya juu ya mwingine.
Tolowooza bintu bibi ku lw'omuntu omulala.
Usiseme nachukiaka huyu mtu.
Togamba oyo namukyawa, tomugamba oyo simwagala, nze oyo ngenda mutta,
Useme nasipendake huyu mtu. Usiseme naweza uwa huyu mtu. Useme naweza loga huyu mtu.
oyo ngenda lwana naye,
Useme naweza pangia huyu mtu mabaya.
oyo mutwalira ebintu ebibi,
Naweza fanyia huyu mtu ushuhuda mubaya.
ngenda mutera ku puleesa embi, ngenda kutta obulamu bw'oyo.
Naweza haribu maisha huyu mtu. Usifanye ile.
Tokola ebyo.
Kwa nini?
Ku lwaki?
Kwani ule anatengenezaka maisha mwanadamu upya, anatafuta kuyatengeneza maisha yako, na hata tengeneza maisha yako upya, na mu maisha yako mungali vitu vibaya.
Ku lwaki? Oyo akyusa obulamu bwa mwana w'omuntu obupya, akugamba akyusa obulamu bwo kudde bupya, mu mutima gwo nga mukyalimu ebintu ebibi, nga mukyalimu ebintu ebibi.
Toa bile bibaya ili maisha yako itengeneze upya.
Kyetaaga obulamu bwo n'obukyusa.
Usipende kusema maneno mubaya kwa mwingine,
Tobanga toyagala, toyogera ebigambo bibi ku lw'omuntu omulala,
kusemea mtu mwingine mabaya.
okwogerera omuntu ebigambo ebibi.
Katala hiyo vitu. Anasema kwani ni vitu kama hivyo ndiyo nachukia.
Agamba bw'ati: okulwa ebintu ebyo ky'ova olaba nti nabakyawa.
Kwani ni vitu kama na hivyo ndivyo mimi Mungu ninachukia.
Ebintu ebiri bwe bityo ky'ova olaba nze nabakyawa.
Ninachukia mtu anasema mabaya kwa mwingine.
Nkyawa omuntu ayogera ebintu ebibi ku lw'omuntu omulala.
Ninachukia mtu anapangia mtu mwingine mabaya.
Nkyawa omuntu apangira munne enkwe.
Ninachukia mtu mwenye anachukia mtu mwingine.
Nkyawa omuntu akyawa munne.
Toa vitu kama na bile ndani ya maisha yako.
Jjayo ebintu ebiringa ebyo munda bulamu bwo.
Ndugu mpendwa, hii sauti, hii neno haikukuja juu ya wapagani, lakini hii neno Mungu alipatia nabii Zakaria aambie taifa ya Israeli.
Owooluganda omwagalwa, eryo ddoboozi, ekyo ekigambo tebyajjira bantu ba nsi, naye ekyo ekigambo Katonda yakiwa Nabbi Zakariya akiwe abaana ba Isirayiri.
Wakati Israeli walijikuta ndani ya utumwa, mfalme wa Babiloni anawashika akawapora.
Mu kaseera Isirayiri bwe beesanga munda, kabaka w'e Babilooni abakutte n'abakwata, Isirayiri n'eggwawo, Yerusaalemi n'eggwawo, ne batwala ebintu byonna, ne babonaabona emyaka n'emyaka.
Israeli ikaharibika, Yerusalemu ikaharibika, wakapora mali yao yote, wakateseka miaka na miaka. Mungu akawaletea sauti ya kwanza, mutoe vitu kama na hivi ndani ya maisha yenu.
Katonda n'abaleetera eddoboozi Ekisookerwako, muggyeyo ebintu ebimu munda mu bulamu bwammwe.
Na kwa hiyo
Ky'oba olaba mu kaseera Isirayiri bwe beesanga munda mu kyo ne bateekateeka okusaba, ne bateekateeka okusaba okw'emyezi, bateekateeka okusaba okw'omwezi ogwokuna,
wakati Israel walijikuta ndani ya utumwa, Israel wakapanga maombi, na wakapanga maombi ya miezi, wakapanga maombi ya mwezi wa 4, wakapanga maombi ya mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 7 na mwezi wa 10.
omwezi ogwokutaano, n'omwezi ogw'omusanvu, n'omwezi ogw'ekumi.
Ikakuwa maombi yao ya kawaida.
Kwali kusaba kwabwe okwa bulijjo.
Kwa hiyo wakati yao ya mateso
Mu kaseera k'okubonaabona bagamba tunoonye Katonda.
wakasema tumtafute Mungu. Na kwa kumtafuta Mungu wakapanga maombi ya kufunga na kuomba.
Mu kunoonya Katonda ne bateekateeka okusaba, okusaba n'okusiiba.
Kila hiyo miezi ilikuwa programme spéciale ya watoto wa Israeli ndani ya Babiloni ya kuomba.
Mu mwezi emyezi zaali pologulaamu ziri special munda mu Babilooni bwe z'okusaba.
Walikuwa wanaomba nini?
Baali basaba ki?
Walikuwa wanaomba Mungu awakumbuke.
Baali bagasaba Katonda abajjukire, Katonda abasimulule, Katonda abasaasire, Katonda akyuse ensonga zaabwe,
Walikuwa wanaomba ufungulivu. Walikuwa wanaomba Mungu awasaidie. Walikuwa wanaomba Mungu abadilishe shida yao. Walikuwa waomba Mungu atende mambo mapya ndani ya maisha yao.
Katonda akole ebipya munda mu bulamu bwabwe.
Kisha kuanza kuomba,
Bwe batandika okusaba,
Mungu akaleta sauti akasema, hii maombi yenu ya hii mwezi wa 4,
Katonda n'aleeta eddoboozi n'agamba, okusaba kuno okw'omwezi ogwokuna,
hii maombi ya mwezi wa 4, maombi ya mwezi wa 5, wa 7, wa 10
okusaba kuno okw'omwezi ogwokuna, omwezi okusaba okw'omwezi ogwokuna, ogwokutaano, ogw'ekumi, kwe kusaba
ni maombi yenye italeta furaha ndani ya taifa ya Israeli, italeta cheko ndani ya taifa ya Israeli, italeta amani ndani ya taifa ya Israeli.
kugenda oleeta essanyu munda mu bulamu bwammwe. Kyekigenda okuzimba munda mu Isirayiri, kyekigenda oleeta emirembe.
Hii maombi ya hii mwezi wa 4, mtoto wa Mungu, maombi ya mwezi wa 4 unaomba panda 21 jours, ukifunga ukiomba, ni maombi itabadilisha iliyokuwa kulia igeuke cheko, iliyokuwa shida igeuke furaha, iliyokutesa uweze kuishinda.
Okusaba okw'omwezi ogwokuna, okusaba kw'omwezi ogwokuna, ennaku 21, n'osaba n'osiiba, kwe kusaba kugenda okyusa ebibadde bikubonyaabonya osobole obiwangula.
Hiyo ndio tunaita restauration.
Kwe kukiyitwa okusimulwa.
Wakati tunasema restauration, tunasema kujengwa upya,
Bwe tugamba okusimulwa, tugamba twezimbe bupya, twegiremu bupya.
kufanywa upya. Na yule anafanya hiyo
Oyo akola ekyo ye Katonda.
ni Mungu. Ni Mungu ndiye anaweza kurestore maisha ya mtu.
Ye Katonda asobola okusimula obulamu bwo.
Mungu ndiye anabadilisha maisha ya mtu.
Katonda asobola okukyusa obulamu bw'omuntu.
Mungu ndiye restaurateur wa maisha ya mwanadamu.
Ye Katonda asobola okusimula obulamu bw'omwana w'omuntu.
Tunasema kutengenezwa upya ni tendo toka mbingu.
Okukyusa obupya ye ddoboozi eriva mu ggulu,
Ni tendo toka kwa Mungu.
lye ddoboozi eriva owa Katonda.
Anaweza badilisha na kufanya maisha mtu upya.
Asobola okukyusa n'akola obulamu bubeere buggya.
Ni Mungu tu.
Ye Katonda yekka.
Haleluya.
Amen.
Ni Mungu tu anaweza badilisha maisha mtu.
Ye Katonda yekka asobola okukyusa obulamu bw'omuntu,
Bien-aimé, akufanye mtu mwingine.
akola omuntu omulala ow'oluganda,
Akufanye mtu mwingine.
akola omuntu omulala ow'oluganda,
Ukuwe tofauti na gisi ulikuwaka.
obeere wanjawulo obeere wanjawulo okusingako nga bwe wali.
Abadilishe buyana yako.
Akyuse obuvubuka bwo,
Abadilishe sante yako.
akyuse embeera zo.
Kama ulikuwa kidogo kwa kabambi.
Obanga obadde mutono obeere munene,
Kama ulikuwa na sura ambayo uko na sura mzuri, anaweza fanya ile, ni Mungu tu.
obanga obadde ne face ng'embi, asobola okukola ebyo ye Katonda yekka.
Ulikuwa maskini ukuwa mtajiri.
Obadde omwavu obeere omugagga,
Ulikuwa naonelewa na wewe uanze kuonea watu wengine.
obadde nga teri akussaamu kitiibwa,
Ulikuwa natawaliwa na wewe uanze kutawala.
obadde tolina buyinza obeere n'obuyinza.
Anaweza fanya ile, ndugu mpendwa, mu maisha ya mtu ni Mungu tu.
Asobola okukola ebyo owooluganda ye Katonda yekka.
Haleluya.
Amen.
Wewe mwenyewe ulikuwa unashindwa.
Gw'obadde olemererwa,
Kila kitu unafanya unashindwa.
buli kimu ky'okola olemererwa,
Hakuna siku ulishajiwezea kitu mu maisha.
nga teri kintu kidda mu bulamu bwo,
Ukipanga biashara binashindwa.
buli ky'oteeka kiva,
Ukiomba kazi hautapata.
bw'osaba omulimu togufuna,
Maisha yako ni vilio.
obulamu bwakaaba
Unalia kila siku.
buli lunaku oba mukaaba,
Unalala mkulia, unalamuka mkulia, unakula ukilia.
obeera mu kukaaba nga weebaka, ozuuka okaaba, olya ng'okaaba.
Anaweza badilisha ile, ni Mungu tu.
Asobola okukyusa ye Katonda yekka.
Unafika mu niveau
Otuuka mu kiseera
wakati wanataka mtu chakula kumeza, sinyo furaha inakuyaka.
Bwe baleeta ekyokulya ku mmeeza, ssanyu si lye lijja.
Mesawa wanakutolea chakula kumeza njoo kilio inaanza ku.
Bayinza otera emmere ku mmeeza n'otandika ate kaaba.
Haleluya.
Amen.
Na ya maajabu tena, juu ya chakula mubaya unalomba pilipili.
Ate ekyenjawulo ekyokulya nti
Unalomba pilipili juu upate apeti.
osaba kamulali awo osobole ofuna appetite.
Me ile pilipili ndio inakutosha tena machozi tena zaidi.
Ate kamulali.
Haleluya. Basi juu chakula ni ya mubaya, munilete pilipili.
Kubanga ekyokulya kibi, mundeetere kamulali.
Unasirita pilipili mchakula.
Noteekamu kamulali mu mmere.
Me batu wanaona mtu alikuwa kula anaanza lia. Machozi na juu wewe ulishakuwa tu mtu wa machozi.
Olaba omuntu abadde atandika okulya n'atandika ate kaaba.
Hakuna kitu kinaweza leta furaha mu maisha yako.
Teri kintu kisobola aleeta kintu mu bulamu bwo.
Ile yote utatafuta upange ilete furaha, inakuletea machozi.
Kyonna ky'ogenda oleete essanyu, kigenda kuleetera kaaba.
Anaweza badilisha hiyo kitu ni Mungu tu.
Asobola okukyusa ekyo ekintu Katonda yekka.
Ni Mungu tu.
Ni Katonda yekka.
Kukufanya bupya, akutengeneze bupya,
Okukola ng'oli mupya, akukyusa obeere mupya.
aweze kukuponya kama ni magonjwa, akuponye magonjwa
Asobola okuwonya buba nga obadde bulwadde akuwonye.
yenye ilikuwa inakutesa kila siku.
Ekyo kiba kikubonyaabonya buli lunaku. Buli kaseera wakwatagana n'obulwadde.
Hawezi maliza mwezi bila kugonjwa.
Tosobola malako mwezi nga tolwadde.
Anaweza
Asobola.
kurudisha ile yote yenye bali bora mu maisha yako,
Asobola okukyusa ebyo byonna bye bakwata mu bulamu bwo.
ile yote yenye bali haribisha mu maisha yako,
Byonna bye batta mu bulamu bwo.
ile yote yenye bali iba mu maisha yako.
Byonna bye babba mu bulamu bwo.
Ni Mungu tu.
Ye Katonda yekka.
Unaishi
Tubeera
lakini unapora usiku kama mchana na mashetani na mapepo na walozi. Unapora usiku kama mchana
obeera mu kubonaabona emisana n'ekiro.
na walozi na mapepo na wachawi.
N'abalogo n'abamufumo bonna bonna.
Ulishakuwa victime ya walozi, ya wachawi, ya jamaa yako.
Gwe gwaliko embowo zonna eza famire zo.
Byako tu ndio vinaibiwaka, wewe tu ndio unapotezaka.
Ebibyo byokka bye byabbibwa. Gwe wekka gwabuze.
Watu wanaweza kukusikia huruma, wanasema tusaidie ndugu aweze kufanya hata buchuruzi,
Abantu batandika okusaasira. Batandika okuyamba owooluganda. Nga bakuweyo otandika obucuruzi.
afate hata babenzake benye biko naenda Kampala.
Nga banne bagende Kampala.
Sasa nakupatia so nafika ni zako tu ndio wataiba kujaga.
Naye bakuwa ezizo ze bagenda okubbira ku bbaasi.
Mungu anisamehe kusema jago batu.
Katonda nsaasira okwogera ku by'abantu.
Haleluya, jago abaibaki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nata fa publicité mbaya juu ya bisi ya batu. Haleluya.
Amen.
Nasema ni yako tu ndio wanaweza kuiba munjia.
Esente ze basobola okubbira ate mu kkubo.
Ndio kitu nitafuta sema.
Kye mbadde njagala okwogera.
Mimi shetani anakutorture muhali yote.
Sitaani akunoonya mu ngeri zonna.
Hakuna kitu unaweza kufanya.
Teri kintu ky'osobola kukola.
Nilishawahi kuona ndugu moya.
Nalabako owooluganda omu.
Huyo ndugu tulikuwa naye Goma.
Owooluganda twali naye e Goma.
Na ule ndugu
Owooluganda yali kumpi nange.
alikuwa karibu yangu. Nikakuwa namshauria.
Ne mba nga mmuwako amagezi.
Ndugu, shida yako
Owooluganda, obuzibu bwo
sio kukosa kazi ama pesa ama nini.
sigamba nti tolina ssente oba tolina mulimu.
Shida yako ni kutengeneza kwanza na Mungu.
Obuzibu bwo okutereeza bulamu bwo ne Katonda.
Huyo ndugu ananiambia nilikuwa na bibi yangu Mulozi Kinshasa.
Oyo n'amugamba nti
Nilikuwa na bibi Mulozi.
naye n'omukazi omulogo ne muddukako.
Nikamkimbia. Ndio maana nakuja hapa Goma.
Ky'ova olaba najja n'e Goma.
Sasa namuone kuna bibi mwingine sana, muza huyu bibi naye kuna ni wapi?
Ne mubuuza nti ate oyo omukazi gw'olina ate omulala waawa?
Huyu bibi nilimuita Lubumbashi nikamuoa.
Oyo omukazi namusanga Lubumbashi ne muwasa.
Njoo bibi wa ndoa yangu huyu.
Yoyo omukazi ow'embaga yange.
Tuko naomba Mungu atusaidie.
Tusaba Katonda atuyambe.
Mungu atengeneze maisha yetu.
Katonda ate akyuse obulamu bwaffe.
Naongea na mwanamke, mwanamke naye analia kila siku.
Ne njogera n'omukyala nga omukyala akaaba buli lunaku.
Mama, unalilia shida gani?
Ne mbuuza maama okaaba buzibu ki?
Oh, pastor, napenda niongee na wewe. Mwanamke anakuja. Tangia nikutana na huyu bwana mateso napita.
Bukyansinkana ono musajja okubonaabona kubo teri kintu kigenda mu maaso.
Hakuna kitu kinaendelea. Yote tunafanya inashindikana.
Byonna bye tukola bifa bufi.
Sijui nifanye namna gani.
Simanyi nkole ntya.
Nauza mama, shida ni nini?
Ne mbuuza maama buzibu bwe buliwa?
Lubumbashi nilikuwa kubunyumba.
E Lubumbashi nali mu maka.
Nilikuwa na bwana, nilikuwa na watoto.
Nali mu maka nga alina omusajja n'abaana.
Me huyu bwana akanipenda, akaniambia niache nyumba yangu.
Nano omusajja yankwana n'anjagala n'ajja mu nnyumba yange.
Naye ache bunyumba yake tuke tufanye maisha.
N'angamba nve mu maka g'omusajja ajje tukole obufumbo.
Ila tuko naombea na kuomba baba utuombee.
Ebyo bye tusaba, tusaba taata otusabire.
Juu niko na mpango wa kuisha parcelle yangu Lubumbashi
Kubanga nina pulogulaamu y'okutunda ettaka lyange Lubumbashi 5,000 eza dola.
$5000. Nipatie baba uanze mfundisha kazi.
Esente ezo nziwe ono omusajja ntandike omuyigiriza emirimu.
Haleluya.
Amen.
Ukafuata ushuhuda wangu mzuri.
Ongoberera bulungi.
Nikaambia huyo baba, nikaambia huyo mama, kwa nilianza kwa ule mama.
Ne ŋŋamba oyo omukyala, mukyala,
Mama, shida sio kuisha parcelle.
obuzibu si kutunda ttaka,
Sio shida sio kupata makuta kufanya uchuruzi.
obuzibu si kufuna ssente otandike bizinensi,
Shida mko ndani ya zambi.
naye obuzibu olina ebibi.
Na wakati mko ndani ya zambi mko cible ya shetani.
Bwe munaaba nga muli mu kibi, mugenda abeera mu kusiiwa kwa Sitaani.
Shetani atabatesa, atabatortire mpaka mtashindwa vya kufanya.
Sitaani agenda kubabonyaabonya, agenda bakola buli kimu paka emugenda okulemererwa mugenda okukola.
Na kama kwanza we mama uko mshida.
Ekisookerako, maama oli mu buzibu.
Kama uangalie mzuri maisha yako uko mshida.
Bw'otunula obulamu bwo buli mu buzibu.
Juu huyu bwana anasema bibi yake alikuwa mlozi.
Ono yagamba nti mukazi yali mulogo.
Sasa wewe unakia kamata
Oze ofunye omusajja,
bwana ya mlozi.
oze ofunye omusajja ow'omulogo.
Kisha ule mlozi atakuacha.
Oyo omulogo tagenda kuleka.
Oh, tuombe niko muombaji.
Tusabe, tusabe nze
Unakuwa sasa utaenda mkanisa sio nenda omba. Uko naomba nini? Aombe batakuwa mama, acha vyako uko naomba.
ne mugamba by'osaba bireke, bagenda kutta.
Batakuwa. Ulikamata bibi ya batu, bwana wa batu.
Wakwata omusajja w'abantu si wuwo.
Kia kufanya ni kuachana kwanza na bwana wa batu.
Ekisookerwako kuleka musajja w'abantu, oddeyo wa musajja wo, oddeyo mu nnyumba yo,
Urudie kwa bwana wako. Urudie ndani ya nyumba yako. Utaishi maisha ya amani na salama.
ogenda kubeera mu bulamu obulamu.
Kabla hujarudia munyumba yako, utakuwa ndani ya mateso na maisha yako unaweza kufa.
Bw'onaddayo mu nnyumba yo, togenda kubeera munda mu kubonaabona, naye obulamu bwo busobola okufa.
Bandugu, shie tunasemaka,
Abooluganda, ffe
tunatabiriaka wazi
twogera mazima mu kwogera.
mukusema. Wewe mama alisikiaka.
Simanyi mumpulira.
Yao na tu niko ongea naye pole pole.
Nanjogera naye mpola mpola.
Alipenda nimwambie natoka kukilima 40 jours nyone anze mwambie njoo amini. Akaenda akauzisha ile parcelle
Yagenda n'atunda ettaka,
5000 ou wo.
n'akwata 5,000 eza dola.
Oh papa, natenda Kampala kuza mabitu.
Njagala ngende e Kampala ngule ebintu.
Wakati tunashauriaka mtu anona toke anona 9%. 99 kenda kwa kenda.
Bwe tulagula omuntu tumulagula 99.
Hiyo kenda kwa kenda tunamwachia ayo yeye mwenyewe aamue cha kufanya.
Tumulekera ey'emu yennyini yeesalirewo.
Hiyo moya tu ndio nakamata ruhusa ya kuingia maisha yake na kumshauria.
Ey'emu yeesalirawo omuntu ky'okukola.
Me ingine yote tunamwachia yeye aamue.
Byonna tumulekera byonna ye kennyini asalewo.
Aliuzisha, alikamata makuta akapatia Bwana.
Yatunda n'akwata ssente n'aziwa omusajja.
Hiyo siku sheri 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 busherika kolea niko angalia ngasema angalia angalia baba tu hapo.
Mukwano, mukwano,
Akili ya giza.
amagezi ag'ekizikiza.
Pale mwanamke anavala kapantalo bwana yeye anasema tunaenda kushanje, tunaenda kubanki. Mambo. Okay.
Nayambala akapale kanyu n'agamba tugenda.
Mama Magisi, suna ile story. Ye mama anajua mzuri.
Mama tamanyi esitole.
Ule baba alipanda bisi. Na alikuwa ingambe.
Yalinnya bulungi baasi.
Hai kwa shiba kamwili kadogo ah. Unamwona unamuogopa.
Nga bw'omulaba omutya.
Hapa hapa kubisi.
Wano wano ku baasi.
Hakufika msoko bakamrekipere franga zikaenda. Bakamkamata pesa zikaenda.
Baamukwata ssente ne zigenda.
Alirudia akagoma mikono mitupu.
Yaddayo wa mukazi wa mikono myereere.
Kilio ikaanza.
Okukaaba ne kutandika.
Haleluya.
Amen.
Kilio ikaanza.
Okukaaba ne kutandika.
Kaambia mama, beni kwambia njoo unabidi kufa. Kama usikie maisha yako hatari. Hakusikia.
Ne mugamba maama, oba bye nakugamba tewabulira, obulamu bwe buli mu ttabu.
Ule ndugu alikuwa famille présidentielle. Ule ndugu alikuwa jamaa ya president Felix Tshisekedi.
Yali mu famire ya pulezidenti.
Sasa Felix Tshisekedi anapita, anakuwa president, ndugu anafunga safari anaenda Kinshasa.
Pulezidenti bwe yayitamu, owooluganda n'akwata emigugu n'addayo e Kinshasa.
Yeye na bibi yake.
Ye ne mukazi we.
Ah, famille présidentielle hapa sasa maisha natafuta anza.
Tuli mu famire ya pulezidenti, obulamu bugenda akyuka.
Ah, mie njoo ndakuwa, mie njoo ndakuwa, mie njoo ndakuwa.
Nze ngenda obeera, nze ngenda okubeera.
Ule mama alifika Kinshasa akufa miezi 2 akakufa.
Oli omukyala baatambula ne batuuka e Kinshasa myezi 2 n'afa.
Haleluya.
Amen.
Ona torture satanique.
Ebintu nga bya sitaani.
Gi shetani anatesaka batu.
Sitaani abonyaabonya abantu.
Gi shetani kama anakushimamia na kuvamia,
Sitaani bw'aba nga akuyimidde mu famire,
anapenda haribu maisha yako yote.
ayagala ate obulamu bwo bwonna.
Et je ne crois pas, na siamini au moins que ule ndugu alirepentir ube alitengeneza maisha yake.
Nga sinnaba kukkiriza oyo akyusa obulamu bwe.
Mais kama alibakaka tu mwiyo hali,
Ng'akyalimu eyo embeera,
siamini kama iko na maisha mzuri.
tasobola ategeera nti alina obulamu obulungi.
Haleluya.
Amen.
Malgré président ni kaka yake.
Niwebanga pulezidenti muganda we,
Malgré président ni kaka yake, siamini kama iko na maisha mzuri.
sikkiriza nti alina obulamu obulungi.
Ndio kwa maana nilikuwa nasema anaweza tengeneza bile vyenye baliharibisha ni Mungu.
Kyova olaba mbadde ngamba asobola okukyusa obulamu bwe ye Katonda.
Shetani anaharibu maisha ya watu wengi.
Sitaani akutte obulamu bw'abantu bangi
Kama vile balikamata Israel taifa la Bwana.
nga bwe bakwata Isirayiri abaana ba Katonda mu kifo tuva okusoma,
Mahali tulitoka soma, shetani akavamia maisha yao.
Sitaani n'akwata obulamu bwabwe,
Shetani akapora vitu vyao.
Sitaani n'akwata ebintu byabwe, n'atwala obulamu bwabwe,
Shetani akatawala maisha yao. Shetani akaharibu maisha yao.
n'ayonoona obulamu bwabwe.
Haleluya.
Amen.
Kurudishwa upya
Okudda obupya
ya kila kitu yoyote
buli kimu kyonna
yenye ulikuwa ulishapoteza.
kye wali wabuza mu bulamu bwo,
Kurudisha upya
obuza obupya
ya mara elfu ya vitu vyenye ulipotezaka,
eby'emyaka n'emyaka bye wabuza,
mwenye anaweza kuvifanya ni Mungu.
asobola okubikola ye Katonda.
Na ndio kwa maana tuko naomba Mungu aturudishe, arudishe upya.
Kyova olaba tugenda saba Katonda atuze bupya.
Ayubu
Yobu
alipoteza kila kitu.
yabuza buli kimu kyamuggwako.
Shetani aliharibu kila kitu mu maisha ya Ayubu.
Sitaani yatta buli kimu munda mu bulamu bwe.
Tuko pamoja?
Tuli wamu,
Tunajua historia ya Ayubu vizuri.
tumanyi sitole ya Yobu bulungi.
Kila kitu kilikufa mu maisha ya Ayubu.
Buli kimu kyafa mu bulamu bwe.
Lakini ule alirudisha vitu ya Ayubu,
Oyo eyazza obupya ebintu bya Yobu
akabirudisha mara pili.
yabikubisaamu emirundi ebiri,
Donc akabidouble gisi bilikuwa mbele.
yakyusamu nga bwe bwali mu kusooka.
Ni Mungu.
Ye Katonda
Hakuishia tu kudouble vitu ya Job,
eyasobola okubisaamu emirundi ebiri ebintu bya Yobu,
hakuishia tu kumrudishia vyo mara pili, ila na akamwongezea tena miaka ya kuishi hapa kudunia.
okubisaamu emirundi ebiri, n'amwongerako n'emyaka egy'okubeera obulungi mu bulamu bwe.
Wakati Mungu anajenga maisha yako upya, ni kusema maisha yako inaanzia a zero.
Katonda bw'azimba obulamu bwo, kugamba nti obulamu butandikidde ku zero, emyaka gitandikira ku zero, efeesa etandikira ku zero,
Miaka yako inaanzia a zero. Furaha yako inaanzia a zero. Butajiri yako inaanzia a zero.
obugagga butandikira ku zero,
Vitu vyote vinakuwa mpya ndani ya maisha yako.
buli kimu kigenda beera kipya munda mu bulamu bwo, n'emyaka yo kigenda tandika ku zero.
Miaka yako inaanzia a zero. Tukisoma Job 42
Bw'osoma Yobu 42
verset 12 à 17, utaona gisi Mungu alimrudishia Ayubu
okuva ku 12 paka 17, ogenda alaba engeri Katonda bwe yaddizaamu Yobu ebintu bye byonna.
vitu vyake vyote. Haleluya.
Amen.
Hata Mungu anarudishia mutu na miaka.
Katonda asobola n'okuddiza omuntu emyaka.
Tusome kwa haraka Joël 2 verset 25. Joël 2
Soma Yoweri.
verset 25 à 26. Amen.
Amen. Yoweri 2.
Je vous remplacerai les années qu'ont dévoré la sauterelle, le jélek, le hasil et le gazam, ma grande armée que j'avais envoyée contre vous. Vous mangerez et vous vous rassasierez, et vous célébrerez le nom de l'Éternel, votre Dieu, qui aura fait pour vous des prodiges, et mon peuple ne sera plus jamais dans la confusion.
Amen.
Amen.
Taifa yangu haitakuwa tena ndani ya confusion.
Abantu bange Tegenda beera, abantu bange tebagenda beera mu kubuzaabuzibwa.
Nitawarudishia hata miaka
Ngenda baddiza n'emyaka egyo
yenye walozi waliiba, shetani aliiba, mapepo ziliiba, miaka yako yote yenye ulitawaliwa nao na shetani, akatesa maisha yako, akaharibu maisha yako, ukakuwa le plus malheureux ndani ya dunia hii.
abalogo gye babba, sitaani gye yakubonyaabonyezebwamu, enkwe gye bakubonyabonya, emyaka gyo gyonna ezibadde zibonyaabonyezebwa ne sitaani, abonyaabonya obulamu bwo, nayonoona obulamu bwo nga toli mu bulamu obuli obulungi.
Mungu anasema atakurudishia hayo upya, na hautakuwa tena ndani ya mateso, hautakuwa tena ndani ya confusion, ya kuuliza, ya kukosa kujua uko unafanya nini.
Katonda agambye agenda kuddiza ebintu ebyo bipya. Togenda beera munda mu kubonaabona, togenda beera mu kubuzaabuzibwa nga tolina kugamba nti simanyi kyakuzaako.
Kuna wakati mtu anafika kwa kujiuliza uko nafanya nini?
Waliwo akantu omuntu watu
Niko mubya wapi?
ne yeebuuza, bino bye ndimu ndi mubiri wa?
Niko mundoa?
Ndi mu bufumbo oba nedda?
Niko mubunyumba? Niko natumika?
Nkola oba nedda?
Niko mukazi?
Ndi ku mulimu oba nedda?
Niko mtumishi?
Ndi muweereza oba nedda?
Niko pasteur?
Ndi pasita oba nedda?
Wala ao
Ndi ntya?
biko ae?
Biri bitya?
Niko pasteur kweli?
Butuufu ndi pasita.
Pasteur hakuna batu.
Pasita sirina bantu.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mubunyumba hamuna amani,
Byonna tebirina kukkiriza.
mukazi hakuna matunda ya kazi.
Mu mulimu temulimu birabo bya mulimu.
Mtu anajikuta iko mu confusion totale miaka na miaka.
Buli kaseera oli mu kubuzaabuzibwa emyaka n'emyaka.
Ayubu alifika wakati analaani siku yake ya kuzaliwa.
Yobu yatuuka akaseera n'atandika okukolimira olunaku lwe yazaalibwako.
Juu ya nini?
Ku lwaki?
Juu ya mateso, juu ya confusion.
Lwakubonaabona, olw'okubuzaabuzibwa, nga yeebuuza,
Iko anajiuliza, mie Ayubu niko kweli mtoto wa Mungu?
mazima ndi mwana wa Katonda?
Mie Ayubu
Nze Yobu ndi mwana,
nilitenda zambi au?
nakola ekibi oba nedda?
Na wakati kwa naelezea watu, watu hawamuelewi.
Wali akaseera wogambira
Watu hawamuelewi.
abantu nga bakugamba,
Kuna wakati watu hawatakuelewa mu maisha.
waliwo abantu abatagenda kutegeera.
Ila atakaye kuelewa ni ule aliyekuumba, na ni ule anasema atakurudishia yale yote ulipoteza, hata na miaka ulipoteza kwa bure.
Oyo agenda okutegeera yoyo eyakutonda. Oyo agambye agenda kuddiza buli kimu kye wabuza, togenda kuddamu kubuza neera. Amen.
Unatiaka mainite yako mtelefoni zinaisha kwa bure.
Oteekako airtime ku simu, ezo airtime ku simu n'agwako wabwereere,
Unatiaka mamega yako inaishaka kwa bure.
MBs nga zigwerako ku bwereere,
Mamega yako haizi kukuletea hata kitu, hata kafuraha kidogo.
nga MBs tezisobola kuleetayo ssanyu wadde n'akatono.
Au contraire, mamega yote unatiaka na kuletea ndio kulia.
N'oteekako MBs naye ng'otandika kaaba.
Ni wakati wa Mungu mu maisha yako.
Ke kaseera mu bulamu bwo.
Mungu anasema hii maombi ya 21 jours,
Katonda agambye kuno okusaba kw'ennaku 21,
hii maombi ya 21 jours katika nyumba ya Juda.
kuno okusaba kw'ennaku 21 munda mu nnyumba ya Yuda, munda mu nnyumba ya Yuda,
Nyumba ya Juda haiko tena ile nyumba ya Juda, ni nyumba yako.
si nnyumba ya Yuda wabula nnyumba yo.
Katika nyumba yako hii maombi ya 21 jours itakuwa maombi itabadilisha kilio inageuka furaha.
Munda mu nnyumba yo ennaku 21 ez'okusaba, ennaku ezigenda okusaba ebyo ebyali byasibwa obulamu bwo.
Shimama tuombe.
Situka tusabe.